Habari, karibu jikoni kwa Mama Swaumu. Kama ni mgeni hapa, karibu sana, na kama ni mwenyeji inamaanisha umesha subscribe na huwa unapata video zangu. Asante sana kuendelea kuwa hapa na karibu tena. Leo tupike mbaazi za nazi nzuri sana, tamu sana. Karibu uwe nami mwanzo mpaka mwisho. Kwa mahitaji tunahitaji mbaazi mbichi. Kwa sababu leo napika mbaazi mbichi, lakini unaweza ukatumia recipe hii kwenye mbaazi kavu. Nazichambua kutoka kwenye maganda yake. Kama kuna wadudu basi unawatoa vizuri, unachukua tu hizi mbaazi ambazo ni nzima. Baada ya kuchambua zote zilikuwa kama hivi, na kwenda kuzichemsha kwa muda mfupi tu, kwa vile ni mbaazi mbichi hazichukui muda mrefu kuiva. Mimi zilinichukua dakika 30 mpaka zote zikaiva vizuri na kuwa laini kama hivi. Baada ya hapa basi nimekuja kuunga juu yake tu, kwa vile ni mbaazi za nazi. Nimeweka vitunguu maji, nimeweka kitunguu swaumu na tangawizi kidogo kwa ajili ya kutoa ile harufu ya mbaazi, lakini sio lazima kama hauna. Nikaweka na karoti kidogo kwa ajili ya kupata ladha ya sukari sukari kwenye mboga ya nazi, inapendeza vizuri. Nimeweka maji kidogo tu kwa ajili ya kuivisha hivi viungo ambavyo nimeweka, yani vitunguu, karoti na vingine. Nimepika hapo kama dakika 5 hivi. Baada ya hapo nikaweka chumvi ili hizi mbaazi zipate ladha kabla sijaweka vitu vingine. Hapo nimeweka binzari kwa ajili ya kupata rangi ya njano njano, lakini pia sio lazima. Baada ya hapa nimeweka tui la kwanza la nazi, tui jepesi, na nitaliacha na lenyewe lipikike mpaka liive. Baada ya kuwa limeiva vizuri, sasa na koroga, alafu naweka tui zito au tui bubu au tui la kwanza, lakini unaweza ukatumia nazi hizi special ukaweka tui zito moja kwa moja. Naliacha na lenyewe liive lipikike. Hapo niliona chumvi ndogo, nimeongeza kidogo. Alafu naacha tui zito lipikike kama hivi. Mbaazi zetu zipo tayari, simple na haraka. Nimeokoa zikiwa na rojo ya kutosha kwa sababu zina tabia ya kuganda. Mbaazi za nazi zipo tayari, mbaazi mbichi. Unaweza ukaenjoy na wali, ugali, chapati, maandazi na kadhalika. Matumaini yangu umependa. Kama umependa usisahau ku like, comment, kushare na kusubscribe. Hadi wakati mwingine, asante kwa kuangalia na kwa heri.